Mwaka huu wa 2022 katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tumekuwa na jubilei za kutosha. Kuna maaskofu wanne wamefanya jubilei ya miaka 25 ya upadre, akiwemo wa kwenu. Naomba nyote na jubilei ya miaka 25 ya upadre, maaskofu hebu simameni watu waone. Msikae, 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 simameni bado mimi ndo kiranja kwa sasa hivi hapa. Nataka ni wawajue tu. Huyu wa mbele hapa ni Askofu Beatus Urassa wa Sumbawanga. Kule mbele zaidi ni Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Arusha. Na hapa karibu yangu yuko Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida na Askofu Joseph Roman Mlola. Kwa hiyo ni wanadarasa hao. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Huo mwaka 97 alikuwa na mpango mzuri kwa kanisa la Tanzania. Na sasa mababa wa maaskofu naomba mkae. Na ndio maana hata katika jimbo letu hili la Kigoma niliambiwa mlipata mapadri wangapi kwa mpigo? 6. Na nilikuwa naongea na Askofu Mkuu Ruzoka, ndiye aliwapadrisha hao maaskofu 6. Anasema aliniambia kwa miaka yake yote aliyokaa Kigoma na hata baada ya kuondoka jimbo la Kigoma hajawahi kupata mapadri 6 kwa mpigo tangu wapatikane hao. Hebu na nyinyi mababa 6 wa Kigoma, hebu simameni, maana nyinyi wale wa 6 wa Kigoma mpo hapa au mmetawanyika tawanyika huku na kule? Wapo, lakini humo mmetawanyika tawanyika. Yule mtu wa protocol nadhani hapo amezingatia kikanisa zaidi. Na vile vile tumeambiwa kwamba kuna masista wawili leo wanafanya vile vile jubilei ya miaka 25 ya utawa, na kwenye hivi vitabu pale wameandika Sister Patricia Majinja yupo hapa. Yupo hapa Sister Majinja na Sister Filimina Rubavu wapo hapa. Nadhani na nyinyi wengine kamera zinawaona huko, mnawaona. Hongereni sana wana jubilei ya miaka 25 ya upadi na utawa. Basi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu tulikuwa tuna monsinyo, lakini tumeshaambiwa nini kinachoendelea, si ndio? Na huyu monsinyo alikuwa na mwanadarasa wake hapa ambaye ni Askofu Metorius Kilaini. Askofu Kilaini, hebu simama tukuone, wewe ni mwanajubilei wa miaka 50 ya upadi mwaka huu. Askofu Kilaini na Monsinyo Liberatus ni wanadarasa. Walau sisi tumeshaenda Bukoba kufanya jubilei ya miaka 50 ya upadi Askofu Kilaini, kule tumeshakula kule. Pamoja na hao niliwataja wanajubilei, nikasema huo mwaka 97 Mungu alikuwa na mpango mzuri kweli na kanisa la Tanzania. Tuna maaskofu watatu walipata uaskofu mwaka 97 na mwaka huu wameadhimisha miaka 25 ya uaskofu, sio ya upadri. Huyu wa kwetu 25 ya upadri, lakini kuna mababa wanaadhimisha 25 ya uaskofu. Maaskofu hao watatu walioadhimisha miaka 25 ya uaskofu, mmoja tuko naye hapa, Askofu Severin Niwemugizi wa Rulenge Ngara, na wengine wawili ni Askofu Damian Kiaruzi wa jimbo, askofu mstaafu wa jimbo la Sumbawanga, yeye hayupo hapa, na watatu ni Askofu Agustino Shao wa jimbo la Zanzibar.
Na kama hiyo haitoshi, yani nataka hiyo tunataja muone jinsi tulivyosherehekea wenzenu mwaka huu. Na bado wiki tatu zijazo tunakwenda Kahama, kuna askofu mteule wa jimbo la Kahama, sherehe zinaendelea katika kanisa la Tanzania, askofu mpya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante sana, unaliangalia sana kanisa la Tanzania, unaliongezea wachungaji, unaliongezea huduma, na wote tunajisikia vizuri. Kwa hiyo Baba Askofu Mlola, leo ni siku yako, au wengine tulioshawashangilia katika siku zao, leo uwanja ni wako na wanajimbo wako. Pamoja na hawa mapadri na maaskofu wenye jubilei, lakini vile vile tunaye sister ambaye naye anafanya jubilei ya miaka 50 ya utawa, Sister Philomena Frederick, na kuomba usimame. Baba Askofu Kilaini, kuna pacha hapa, itabidi tuwe na picha ya wana jubilei za wana miaka 50 hivi, tutapiga hapa pamoja na Askofu Mlola. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo aliyotujalia. Na Baba Mlola, tunakushukuru sana kwa utumishi wako katika jimbo hili la Kigoma. Jimbo la Kigoma, niwaambieni kwa uhakika, mimi nimetembelea karibu majimbo yote ya Tanzania, ni moja kati ya majimbo ambayo yamepiga hatua kubwa sana katika kuimarisha na kuboresha miundombinu ya huduma za kiroho na za kichungaji kwa waumini. Maeneo ambayo waumini wanaweza wakayaendea na kujipatanisha na Mungu na kuwa na karibu na Mungu yameendelezwa sana hapa katika jimbo la Kigoma kuliko majimbo kadha wa kadha ambayo pengine mnayafahamu. Kwa hiyo nipende kuwashukuru maaskofu wote waliofanya utume katika jimbo la Kigoma. Kila mmoja alichangia kitu fulani, mwingine anapandia juu yake hapo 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 hapo. Kuanzia eza kina Askofu Sido yule White Father, wakaja akina Nsabi, akina Ruzoka, akina Rugambwa. Kila mmoja kuna alama yake unaiona. Huyu ameweka shamba, huyu akatia mbegu, huyu akamwagilia. Akina Mlola wanaendelea sasa kuwekea na magala mazuri na nini na nini, kila kitu kinakaa vizuri. Kwa hiyo maaskofu mliofanya huduma hapa Kigoma, hongereni sana. Jimbo la Kigoma liko juu juu kweli kweli katika majimbo ya Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika somo la kwanza, Mambo ya Nyakati, hata masomo haya amechagua Askofu Mlola mwenyewe. Yeye anataka kusema yale maneno yanayosema baada hayo yote wanajubilei na askofu anataka kusema nini? Wanasema sasa, e Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako. Hayo ndio maneno ya askofu. Sasa e Bwana Mungu wetu, tunakushukuru na tunakulisifu jina lako, kwa sababu wanatambua hayo yote ambayo ninasema sema mko juu, mko juu, kwa kweli mmewezeshwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Sio tu kwamba ni nguvu zetu wenyewe. Mungu asingejenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Kwa hiyo na wenyewe wanamrudishia Mungu sifa, utukufu na shukrani. Wapendwa, siku ya Jubilei ni siku ya shukrani, ni siku ya furaha, na hiyo yote lazima yatoke moyoni. Lakini tunapofanya hiyo tafakari ya kushukuru na kufurahi, vile vile tunarudi kuangalia historia ya maisha yetu ya utumishi na kuendelea kumsikiliza Mungu anataka tufanye nini katika utumishi wetu. Na neno la Mungu katika somo la pili, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo, Mungu anakuambia ninyi wanajubilei, mapadri, watawa na waumini wote, zingatieni uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, Subira na unyenyekevu. Hayo ndio mtakuwa mzingatie. Zingatieni uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, subira na unyenyekevu. Mkiyazingatia hayo wapendwa, haijalishi uko katika aina gani ya maisha, uwe askofu, padri, mtawa, muumini, mlei, utapiga hatua kubwa sana katika maisha yako ya kiroho. Uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, subira na unyenyekevu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuasa tuyazingatie hayo kama tunataka tupige hatua katika maisha yetu ya kiroho na katika uchungaji wetu. Lakini vile vile somo la Injili tulosikia leo, Injili ya Yohane sura 21, Yesu mwenyewe anatoa mafundisho mazito, na ningeomba miyatafakari kwa kina hayo mafundisho ambayo Yesu anatupatia. Fundisho hili Yesu alilitoa baada ya kuwatokea mitume wake baada ya ufufuko wake. Hili ni tukio, ni fundisho ambalo Yesu amelitoa baada ya ufufuko. Petro na mitume wengine kama sita hivi waliamua kwenda kule kwenye bahari ya Tiberia kule kaskazini mwa Italia kwenda kuvua samaki. Hiyo bahari ya Tiberia ndio vile vile sehemu nyingine inaitwa ziwa la Galilaya. Simesha kusikia ziwa la Galilaya? Ndio hii bahari ya Tiberia. Msidhani kwamba kuna bahari na ziwa. Na ndio hili inaitwa ziwa la Genezareti. Sasa tutaulizeni ninyi mlioenda huko Israeli, kwa nini ziwa moja hilo hilo ukitokea Mpanda linaitwa ziwa la Genezareti, ukitokea Kasulu linaitwa sijui ziwa Tiberia, ukikaa hapa inaitwa bahari ya Galilaya? Sijajua, sijafanya study ya kutosha kwa nini ziwa moja lina majina matatu, na kwenye maandiko matakatifu yanatumika kwenye sehemu tofauti tofauti. Yesu alikuwa kwenye bahari ya Galilaya, alikuwa kwenye bahari ya Tiberia, kesho ziwa Genezareti, lakini ni sehemu hiyo hiyo moja. Petro na wenzake wakaenda kuvua usiku. Wavuvi huwa wanapenda kuvua usiku, na kwenye ile mashua zao wanawasha taa. Zile taa sijui zinavutia samaki, zinawavutia samaki. Sasa nilimuuliza mvuvi mmoja, naye akienda kuvua usiku anaenda na taa ile. Nikauliza, kwa nini mnaenda kuvua na taa? Kwani samaki wanapenda taa? Akaniambia hapana, wala hawapendi. Yaani samaki wala hawavutiwi na taa, kwa taarifa yenu. Sasa kwa nini mnaenda nazo? Ndio akanipa jibu, nikaona la kiufundi kweli kweli. Akasema ukienda ziwani usiku ukawasha taa, wadudu wa ziwani huwa ndio wanavutiwa na taa. Simeshaona vidudu vidudu vinavyorukaruka vile. Vile ndio vinavutiwa na taa vile. Vinakuja kurukaruka kwenye ile taa. Samaki wanavutiwa na wadudu. Yaani samaki pale anakwenda kutafuta wadudu, sio taa yako. Ukizima wanaondoka. Kwa hii jibu nilikuwa sijalijua. Mimi nikajua samaki wanavutiwa na taa. Kumbe wadudu wanavutiwa na saa na taa, samaki anavutiwa na chakula. Na akivutiwa na chakula, na binadamu tunapata chakula. Hiyo inaitwa muinda na kuwindwa hapo. Sasa akina Petro wameenda usiku kuvua, na mbinu zao zote, washa taa, zima taa, piga kule nyavu, ola, hakuna kitu. Jua limepambazuka alfajiri, hata wadudu hawaji tena kwenye taa yenu, wanaenda tu kwenye mwanga wa jua. Wanarudi ufukweni, siku imepita hiyo, hakuna kitu. Wakiwa mita kadhaa kabla hawajafika ufukweni, wakamwona kuna mtu amesimama kule ufukweni, akawauliza, mmepata chochote? Wakamwambia, hatujapata kitu. Akawaambia, hebu rusheni hizo nyavu zenu upande wa kulia wa chombo chenu. Wakarusha. Walivyorusha walipata samaki wengi wengi ajabu. Na jua limeshatoka hapo. Ndio Yohane alikuwa miongoni mwa Mwa mitume walikuwa kwenye ile boti. Uje Yohani naye ni mtaalamu wa uvuvi. Hata Yesu alipomuita alikuwa na mzee wake Zebedayo kule wanavua samaki. Alipoona samaki akamwangalia vizuri, akamwambia Petro, ni Bwana yule, Yesu yule. Yaani Petro aliposikia kwamba ni Yesu, akajifunga haraka haraka, akaruka mbizi kwenye maji. Akasema nitakuja na mashua mimi namuwai. Akafika ufukweni kule na samaki wengi, naambia samaki wakubwa zaidi ya 150, kwa kweli wanasema 153. Wakakuta tayari Yesu kashawasha na moto pale. Yaani Yesu ndio nampendaga. Anakwambia rusha nyavu, yeye anaanza kukoka moto kabisa, anajua ni chakula lazima kije hapa. Ni kama mtu mmoja alikuwa anawasema watu fulani, aita nyumbani, kuna mboga? Hamna mboga. Anza tu kuchemsha maji, mimi ngoja niende barabarani mara moja nakuja na hela sasa hivi. Sijasema mtu. Hiyo mmesema nyinyi. Kwa hiyo Yesu anaelekeza na anaandaa mazingira yatakayofuata baada ya nyinyi kuwa watiifu kwake. Wamefika pale ufukweni, akawaambia leteni tena na baadhi ya samaki mliovua sasa hivi. Wakawatengeneza tengeneza, wakawaoka pale. Yaani kutoka ile siku ambayo ilikuwa imeisha ovyo ovyo ikawa siku ya neema na baraka kubwa. Katika utendaji wao wa kazi wanakutana na Kristu, wanasikiliza maelekezo ya Kristu na mafanikio wanayapata. Hilo ni fundisho muhimu sana kwetu sisi ambao tuko katika shughuli mbalimbali za kazi. Tunapofanya kazi zetu, sikilizeni sauti ya Mungu, fuateni maelekezo ya Mungu, ndiyo chimbuko la mafanikio katika kazi zetu. Mkizani kwamba hizo taa zenu na mashua zenu ndio zitawaleteni samaki, muulizeni Petro na mitume. Tumefanya kazi usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa kuwa wewe umetuambia, sisi tutatupa nyavu. Ni juhudi zetu zinapoongozwa na neno la Mungu ndizo zitakazotuletea mafanikio katika kazi zetu. Na ndio maana mimi nampenda Mtakatifu Benedikto Abate, na Benediktini mpo hapa, ana ule kanuni yake inayosema sala na nini? Sala na kazi. Hakusema kazi na sala. Sala maana inaanza na ora et labora. Sali, nenda kafanye kazi. Na mimi napenda nyinyi mnaofanya fanya kazi karibu na hapa kanisa na parokiani, huwa mnatokaga mapema huko nyumbani, napitia kwanza kanisani kwenye misa asubuhi, ndio naenda ofisini. Yaani wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Ongozwa na sauti ya Mungu katika kazi yako. Anza na Mungu afufuata hayo mengine. Wakati unasali huku, Yesu kashatangulia ofisini kule, kashakoka moto, kashaka mkate pale nini, anakurekebishia shughuli zako za siku. Anasema umeanza na mimi na mimi naanza na wewe huku huku, anakurekebishia shughuli zako. Sio wewe tu unatoka tu mbio mbio, kanisa liko hapa, hata kupita basi mbele hapo, Yesu niongoze katika kazi zangu, naenda huko. Anzeni siku zenu na Mungu. Baada ya kumaliza kupata ile chakula, samaki na mkate, na Yesu alitangulia na mkate, wenyewe wanavua samaki, Yesu kaja na mkate vile vile. Kwa hiyo kwa breakfast nzuri tu kama tunapata hapa tangu tuje. Baada ya kumaliza ndio anamgeukia Petro kama tulivyosikia katika Injili ya Yohane sura ya 21 aya 15 hadi 19. Simoni mwana wa Yohana, wanipenda? Na kwa kweli ukisoma sasa kwa maandiko hapa mtaniambia baada ya misa. Yesu akamuuliza, unanipenda? Au aliendelea, unanipenda kuliko hawa? Simoni mwana wa Yona, mwana wa Yohana au mwana wa Yona, babake Petro alikuletwa Yohana. Simoni mwana wa Yohana, Unanipenda kuliko hawa? Kwa hiyo ukiangalia swali la Yesu lina sehemu mbili. Unanipenda, na sehemu ya pili kuliko hawa. Na mimi napenda ile busara ya Petro katika kujibu. Akasema, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Ile kuliko hawa akaiacha mwenyewe. Kwa hiyo kuliko hawa, hiyo mimi sina uhakika hiyo. Unanipenda? Ndiyo Bwana, wewe wajua nakupenda. Na Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Hilo swali Yesu alimuuliza Petro swali moja linalofanana mara ngapi? Mara tatu. Naogopa mwanaume akuuliza swali moja mara tatu. Mimi nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, si darasa tatu la nne, baba yangu alinikataza kwenda kuogelea baharini. Kwa sababu kwa siku moja tulienda huko, kuna mwenzetu akataka kufa, akazama. Alivyozama akaokolewa na wavuvi. Taarifa zikafika huko nyumbani huko kwamba mtoto fulani alitaka kufa. Baba akaniuliza, Uzebi, na ulienda leo baharini? Nikamwambia nilienda. Kilitokea nini? Na mimi kwa sababu ile utoto niko sijui darasa tatu la nne, yani nazungumza kiunyofu kabisa na kwa furaha. Tuliogelea, baba tulikuwa tunaogelea. Sina nini pale akataka kuzama. Nikajua baba mimi kwa sababu nilikuwa vizuri nitasifiwa. Nikaambiwa nikisikia kuanzia leo, nikisikia umeenda baharini kuogelea ndio utajua mimi ni nani. Na babangu akikwambia utajua mimi ni nani, huwa ataniaje? Marehemu sasa. Na nilikuwa mtiifu kidogo kwa muda fulani. Ya darasa tatu wote sikwenda baharini. Darasa nne ile likizo katikati nikaenda. Sasa ule utoto hata hujui kwamba maji ya chumvi ukioga huwa yanabaki baki, yani vichumvi chumvi vinabaki baki mahali fulani. Sijui na maji ya ziwani huwa yanabaki baki mwili kichwani. Ndio maana wewe unaoga maji baharini, lazima ukitoka baharini lazima ukajipigie maji fresh kwanza kuondoa. Sasa sisi tumeenda kule, nimerudi nyumbani hivi, najipisha pitisha vile mzee kaniona. Ozebi, ulienda baharini leo? Mimi kimya. Nakuuliza, ulienda baharini leo? Kimya. Unisikii, ulienda baharini? Ukiulizwa na mtu mzima mara tatu swali moja. Ilibidi nijisalimishe pale sasa. Ndio baba, nilienda. Nilikwambiaje? Sasa pale nadhani sijui ndio Yesu alisema mkikamatwa msifikiri fikiri namna ya kujibu, mtapewa majibu. Nikamwambia, uliniambia nisiende kuogelea baharini. Sasa mbona wewe umeenda? Baba, mimi sikuogelea. Ukuogelea? Kwani kwenda lazima uogelee? Kumbe vitu vitu anaviona huko. Mimi sikuogelea baba. Ukuogelea? Sikuogelea. Ukuogelea? Sikuogelea. Mara ya tatu ndio akata, hii nini sasa? Anagusa gusa hapa kwenye uso wangu hivi vichumvi. Na nimekuja kwa kumbe kuna ushahidi tayari usoni huko. Nikamwambia mimi nilienda nikaishia tu pale nje, nikawa naona miguu hapo na uso uso tusikuogelea. Pale ndio nikasema kweli Yesu aliposema usifikiri namna ya kujibu. Yaani pale nilikuwa Yesu aliamua kuninusuru. Yaani babangu alikuwa anapiga jamani sio. Akasema hata mimi na mpango wa kuja kuwa mseminari, shemasi, padri na baadaye ndio hivyo tena. Kwa hiyo asipigwe pigwe sana hapa, asije akaanza kuona maumivu maumivu katika umri mdogo. Nikaongezewa sharti la pili, nisisikie umeenda sasa. Maana mara kwanza niliambiwa usiogelee, ya pili nikaambiwa nisisikie umeenda huko. Na niwaambieni kwa hakika tangu darasa la 4 mpaka nimekuwa kijana mkubwa kabisa, sikuwahi kwenda tena kule kuogelea. Kwa hiyo na Petro anaulizwa na Yesu, unanipenda? Unanipenda?
Maandiko matakatifu yanatuambia na Petro akaanza kujisikia vibaya kwa jinsi Yesu anavyomuuliza mara tatu, unanipenda? Lakini Yesu alikuwa na maana yake pale. Wataalamu wa maandiko wanatuambia Yesu alimuuliza Petro swali moja mara tatu ili aweze kumpatia malipizi kamili kwa dhambi ambayo Petro aliifanya ya kumkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Kama vile Petro alivyomkana Yesu mbele ya watu mara tatu, na Yesu akasema malipizi yako utanikiri kunipenda mara ngapi? Mara tatu mbele ya watu. Lakini niwaambieni kitu ambacho pamoja na hayo makosa ya Petro, Yesu bado anamteua Petro kuwa kiongozi mkuu wa kanisa lake. Mnajua kilichotokea siku ya Alhamisi Kuu. Baada ya kutoka kwenye chumba cha karamu ya mwisho, Yesu na mitume wakaenda bustanini Getsemani. Na kule Yesu akawa anasali na kutoka jasho mpaka jasho la damu likamtoka. Baada akiwa katika kusali, Yuda akawa anakuja sasa, Yuda Iskarioti na wale maskari wa Kirumi na wale maskari wa makuhani wakuu kuja kumkamata Yesu kule bustanini. Wale askari walivyofika kumkamata Yesu, mitume walibaki au walikimbia? Walikimbia wote au sio wote? Mitume wote walikimbia isipokuwa nani? Petro. Petro alibaki pale. Wamekuja pale, watu wamekuja tena, maandiko wakaja na taa na mienge na silaha. Yaani wakisema mienge, yani kwa sababu ni usiku, kulikuwa kuna mapani kama mwenge hivi, ndio taa za wakati huo, hakuna umeme bado, ile rea ilikuwa haijafika kule. Kwa hiyo wanakuja pale, yuko wapi, yuko wapi? Na silaha. Yesu, namtafuta nani? Yesu Mnazareti. Ndio mimi. Na Petro kasimama pale. Na kama anakubali ndio huyu, sasa mnasemaje? Kwa hiyo wakaanguka, wakarudi nyuma, wakaanguka chini. Akaanguka chini pale, ingekuwa mimi sijui kama baada ya kusimama angeniona, lakini Yesu akasubiri pale pale. Alipoambia ni mimi, walivyomkamata mitume wamekimbia, Petro amebaki, akaanza kumgombania wasimkamate. Na si tu kwamba alikuwa anamgombania kwa mikono, akatoa na kitendea kazi kuzuia Yesu kukamatwa. Huo ulikuwa ni ujasiri mkubwa sana Mtakatifu Petro mtume, kuhakikisha kwamba Yesu anakuwa salama. Alikuwa na jambia lake kwenye ala huku ya akalichomoa kata kata. Huyu amekuja jeshi na masilaha, wewe na kapanga kako sio kumaliza. Alivyomkata yule mtumishi wa kuhani mkuu, Yesu anamwambia Petro, rudisha upanga kwenye ala yake. Mimi natimiza mapenzi ya Baba hapa. Wewe hutaki kikombe alichonipa Baba nikinywe? Petro akawa hana tena cha kufanya, ametulia pale. Wakaanza kumzoa Yesu, wanampeleka huko kwenye nyumba ya Kayafa kule kuhani mkuu. Wakati wanampeleka, Petro akurudi kule kwenye chumba chao kule cha karamu kule, akamfuata Yesu kule kule. Akasema mimi namfuata mpaka nione nini kinachotokea huko. Ndio umeshakata mtu panga pale. Hao kweli unajisogeza kule, wakikumaliza. Hiyo hakuwa na shida kujiuliza, lakini akiwa kule katika eneo la kuhani mkuu kule, ndio mjakazi mmoja akamtambua akasema, wewe ni mmoja wa wafuasi wake mtu yule. Na ndio Petro akasema simjui mtu huyu. Aliposema simjui mtu huyu, akuondoka. Akasema hapa imeshakuwa shida. Anaendelea kusonga mbele kwa Yesu kule kule. Unakataa afu unamfuata kule kule. Ule ni ujasiri. Yaani kama wewe unajua kuna mahali Uko katika kundi la maadui zako, hapo mmoja ameshakugundua kwamba wewe unaona kuonaga Kigoma pale mjini wewe. Na sio mimi. Sio wewe. Na kwamba ungegeuza hapo hapo usingerudi tena, kwa sababu huko tena kufai, umeshanijua. Lakini Petro aliendelea kufuata kule. Simjui hapo, anasonga mbele. Mimi simjui, nimeshasema mimi mnazungumza nini? Anasonga mbele. Akakutana na mwingine. Wewe nilikuona tena na bustanini, nilikuona wewe. Akasema sio mimi, unachanganya changanya. Akasema naye ananiletea. Yeye anakisha yuko karibu na Yesu. Na mara tatu hivyo hivyo. Sio mimi. Yaani kilichomfanya tu mpaka Petro arudi nyuma ni baada ya jogoo kuwika. Yaani jogoo asingewika, yaani Petro alikuwa sio kurudi nyuma. Hapo sio koko nini sijui kama jogoo. Ndio akakumbuka kwenye karamu ya mwisho Petro alikuwa amemwambia Yesu, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Na Yesu akamwambia Petro, utakufa kwa ajili yangu? Mimi nakwambia usiku wa leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Sasa alipowika ndo akakumbuka, nimeshakana tayari. Oho. Ndipo hapo tu Petro alipoamua kuondoka. Na akuondoka tu kama kurudi nyumbani, akaenda pembeni akaanza kulia. Akaanza kulia kwa uchungu. Yesu, nimekana Yesu. Yaani unaona ile dhambi inamuuma. Sio nyinyi mnatenda dhambi hapo hata mkishtuliwa kama dhambi mnaendelea kuchikelea chikelea. Lazima mlie. Nilikuwa sijui. Inamuuma. Petro akalia kwa uchungu. Kwa nini alimkana? Nadhani kwa sababu alikuwa hampendi Yesu. Ile kumkana kwa kweli alikuwa tu ni namna ya kunusuru labda asiumizwe, kama kujiamia, kujinusuru. Kwa wale mitume mengine kukimbia, sababu kimbia kujinusuru. Walipokimbia walikuwa wanajinusuru asikamatwe asije kapigwa. Na Petro kwa sababu simjue, vile alikuwa anajinusuru. Kwa hiyo wala si kwamba tusiwasifu wale mitume wengine kwamba alifanya jambo takatifu sana kuliko Petro. Yaani wote walikuwa wanajinusuru. Huyu kwa mbio, huyu kwa kusema simjui. Sasa akija mtu na panga na kisu nyumbani kwako, akasema eti wewe baba yako yupo? Na baba yako yuko ndani, ndio. Baba yako yupo? Sasa huyu mtu sura hii na vitendea kazi hivi, ambaye bado hajarudi. Ile bado hajarudi ni kumnusuru. Una uhakika ukisema ndio, ukitoa jibu sahihi, nini kitachofuata? Na wewe ukaonekana kumbe labda baba yako yeye ndio mchinjaji mashuhuri pale wa mbuzi kijijini, analipia vifaa kachinje, wewe una habari. Lakini unasoma mazingira unasema hapa nikikubali baba anaweza kupata shida. Kwa hiyo Petro alikuwa kama anajinusuru, sio kwamba alikuwa mpendi Yesu. Na ndio maana akalia kwa uchungu. Na akarudi baadaye kwa wenzake uchungu mkubwa. Kwa hiyo Yesu anapowatokea mitume alikuwa anataka kumwambia Petro kwamba nimeona yaliyokukuta pale. Na ni kama vile vile Yesu alifanya kwa makusudi kwamba kazi yao ya kuvua samaki usiku ule isipate mafanikio yoyote, ili hata wengine mlinikimbia na wewe ulinikana, lakini bado mimi nawaleteni mafanikio na ustawi katika kazi zenu. Anawawezesha kuja kupata samaki wengi. Na baada ya kupata samaki wengi wameshakula, ndio anaanza kumuuliza Simoni mwana wa Yohana, unanipenda? Na Petro asema ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Mara ya pili, unanipenda? Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Mara tatu, Bwana unajua yote. Unajua kwamba usiku ule nilikata mtu panga, nilikukana, wakati nilikwambia tukeshe tusali mimi nililala. Unayajua yote, lakini vile vile unajua kwamba mimi ninakupenda. Chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Hilo ni fundisho muhimu ambayo Kristo anatupatia katika maisha yetu. Wapendwa, kila mmoja wetu katika maisha yetu kama wafuasi wa Kristo, inawezekana kuna nyakati huko nyuma uliwahi kufanya vituko, uliwahi kufanya makosa, uliwahi kufanya mambo ya aibu yaliyokuuliza kama Mtakatifu Petro alivyolia baada ya kumkana Kristo. Na wengine mpaka leo bado yanaendelea kuwachoma moyoni huko, hamna hata amani rohoni mwenu.
Mungu wetu mwe na uhakika ni Mungu anayetoa nafasi ya pili. Mungu wetu anasema ni Mungu wa second chance. Wewe ulishatenda madhambi yote ambayo unadhani hata kuweka uso wako mbele ya Kristu unatetemeka. Niwaambieni kwa hakika, Mungu fahari yake ipo katika kusamehe na kuhurumia. Ndio najisikia fahari. Pengine si wengine fahari yetu ni katika kuumiza watu na kuwapiga. Mungu fahari yake katika kusamehe na kuhurumia. Kwa hiyo chunguza historia ya maisha yako. Kama uliwahi kufanya maovu ya kutisha huko nyuma na mpaka leo ukiyakumbuka unakosa na usingizi, naomba leo wewe mwisho wa usingizi kukosa. Mrudie Yesu, nenda kalie kwenye kiti cha kitubio, kajifunue vizuri kabisa, utakumbatiwa na huruma na upendo wa Mungu. Naye atakuuliza, unanipenda? Endelea kushika neno langu na amani itakurudia katika moyo wako. Kwa hiyo usikubali kuteswa na makosa yako ya zamani. Mungu wetu yuko tayari kukusamehe. Hilo ni fundisho kubwa ambalo tunalipata hapa, kwamba huyu ambaye katika vigezo vya kidunia mngesema huyu hafai kabisa kuwa kiongozi wa kanisa huyu, Yesu anamsamehe, anamtakasa na kumuinua, kwa sababu aliona ule upendo kwamba wewe wakati wenzako umekimbia ulibaki, nilipokuwa nakamata ukanipigania, nimeenda kule ukanifuata. Anauona huu ni upendo, unanifuata na udhaifu wako ndio, lakini unanifuata na unanipenda. Udhaifu atatuimarisha kwa neema yake. Na ndio maana Yesu aliwahi kumwambia Petro, Petro, nimekuombea ili imani yako isitetereke, nawe utakapoimarika uwaimarishe ndugu zako. Mungu yupo kukuimarisha, anataka sisi tuonyeshe tu upendo na utayari katika kumfuata na kumtumikia. Kwa hiyo wapendwa, hilo ni fundisho kubwa Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia siku hii ya leo. Na wanajubilei, nadhani mna ushahidi wa kutosha katika maisha yenu kwamba mmeuonja huo upendo na huruma ya Mungu katika maisha yenu, kwamba zipo nyakati mambo hayakuwa mazuri kama mlivyokuwa mnataka, lakini bado mliona kabisa Mungu amewashikilieni na mmepita salama. Na fundisho jingine ambalo Yesu anatupatia ni hilo la utayari wa kusamehe hata tunapokosewa. Una ile ya kwanza, jisamehe mwenyewe. Ulikosea, jisamehe. Usikubali makosa yako ya zamani ya kukosesha usingizi mpaka leo. Jisamehe, jipeleke kwa Kristu, mlilie kama Petro alivyolia, atakwambia yamekwisha, tuanze ukurasa mpya. Na hilo tendo la Yesu kusamehe anatufundisha na sisi hata tunapokosewa tusamehe. Kuna watu wengine ni wagumu hapa, yaani ukishakosewa ndio hutaki kabisa kuongea na mtu. Nadhani tunapofanya jubilei, siku ya shukrani, siku ya furaha, tuseme na jubilei kwa kweli ni siku ya upatanisho na msamaha. Tusamehe yote, tuanze maisha mazuri mapya, tupatane na Mungu. Anasema kuna furaha kubwa mbinguni mzambi anapotubu, kuna furaha kubwa mbinguni ndugu wanapopatana. Ninawalikeni waamini wote, tunaposhukuru kwa mapaji makubwa Mungu atujalia katika maisha yetu, na sisi tuwe tayari watu wa kuanza upya tulipokosea, lakini tuwe watu wa msamaha na upatanisho kwa wale waliotukosea. Tumsifu Yesu Kristo.